Na kama tulivyoripoti, kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu, msafara wa wahamiaji kutoka Latin America ulianza safari ndefu kuelekea Marekani kutafuta hifadhi ya kisiasa. Hatua hiyo ilipingwa na Marekani. Hadija Riami anatuarifu zaidi kuhusu taarifa hii, ambapo katika msafara huo alikuwepo Eli Marshall.
Kama tulivyoripoti, kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu, msafara wa wahamiaji kutoka Latin America ulianza safari ndefu kuelekea Marekani kutafuta hifadhi ya kisiasa. Miongoni mwao alikuwa Early Marshall aliyejiunga na msafara huo kuanzia Honduras. Akiwa na umri wa miaka 21 tu na ujauzito wa miezi 8, Marshall alijifungua akiwa njiani na sasa anatumainia bahati nyingine. Yeye na familia yake wamekwama Tijuana, Mexico, mji wa mpakani na Marekani, huku Rais Donald Trump akiapa kuwaweka wahamiaji hao nje ya Marekani.
Él ha dicho que nosotros no podemos entrar allá.
Yeye Rais Trump amesema hatuwezi kuingia Marekani na ameongeza maafisa usalama ili tusiingie. Lakini kama Mungu atalainisha roho yake, kwa sababu hana moyo wa chuma, tutaingia tu.
Kwa msaada wa Samaria wema njiani na maafisa wa afya wa Mexico, Marshall amemaliza safari yake ya karibu maili 2800 katika muda wa wiki kadhaa, mara nyingine akitembea na kanda mbili tu miguuni.
Nosotros decidimos venirnos para Estados Unidos porque.
Tuliamua kwenda Marekani kwa sababu labda watoto watapata maisha bora. Mume wangu ni fundi viatu Honduras, na mara nyingine anakuwa hapati kazi kabisa. Hatukuwa na kitu, na mara nyingine tulikaa hata siku 2 bila kupata chakula.
Endapo Marshall na mume wake Alvin Reyes watashindwa kuingia Marekani, wanasema watajaribu kutafuta maisha Mexico, ambako kwa sasa wanaishi katika bweni la kanisa. Wakipata fursa ya kuingia Marekani, wataomba hifadhi kutokana na machafuko katika mji ambao mapambano ya bunduki siku za nyuma yalisababisha risasi kuingia hadi ndani katika nyumba yao na mtu mmoja kuuawa mbele ya mlango wao wa mbele. Marshall na Reyes wanasema hawakuwepo nyumbani wakati wa tukio hilo, lakini limewashtua kiasi kwamba wanaogopa kurejea Honduras.